Mchezo kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting umemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na kushuhudia Yanga ikiondoka na ushindi wa magoli 3-2. Na baada ya mchezo wa kumalizika tukapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Yanga kuhusiana na ushindi huo.
Brother, niko vizuri.
Uko vizuri? Umeuangalia mchezo, unaizungumziaje performance ya timu nzima ya Yanga kulinganisha na kilichotokea uwanjani pale?
Yanga tumecheza vizuri. Yale tokea ni makosa kama makosa mengine ya kibinadamu. Hakuna binadamu ambalo kamilika. Si binadamu ndio tuna mapungufu.
Inaonekana makosa aliyoyafanya Metacha ni kama amevuruga mchezo mzima, amevuruga imani ambayo mlikuwa nayo kwa timu yenu.
Narudi pale pale. Binadamu sisi tuna mapungufu la kwanza. Afu la pili, inawezekana ikarudi tena kwa upande wa golikipa wetu. Golikipa wetu makosa jirudi mara mbili. Mara kwanza alifanya makosa kama yale, mara pili akarudi akafanya makosa kama, ndio maana mashabiki tukapata hasira. Tukatoa kama vile lugha chafu, wengine tukamzomea, lakini ile yote ni moja ya mori ambao ulikuwa nao katika mchezo. Ndio maana leo akatokea, ila ikakosea kitu hiki kimoja. Kama angeheshimu Yanga, angeheshimu nembo, asingejibisha naye mashabiki kauli chafu. Angebidi avomaliza mpira, angenama, angeomba mashabiki. Ila na yeye akataka kujibishana na mashabiki, ndio maana mashabiki nao akazidi kupandisha morali wa maneno makali. Kutokana na kama mwenyewe ndio umekosea. Ila mimi namsihi tu mdogo wangu asiwe na hasira kama zile. Yeye pale yupo kibaruani na ile kazi kama kazi nyingine, aheshimu kazi yake. Agundue kama Yanga ni kubwa kuliko hata yeye. Kweli kafanya makosa, angebidi ajirudishe nyuma, aombe msamaha basi. Sisi mashabiki tungekuona ni jambo la kawaida tu. Hakuna binadamu ambaye anakosa kukosea. Si binadamu tuna mapungufu. Hata kama ataka kuondoka, basi aondoke, lakini awe na ngata na kupuliza, aondoke kwa amani. Ile ni Yanga kubwa kuliko hata yeye. Umeondoka watu kibao pale. Tangu niweza kuifuatilia mimi Yanga, umeondoka pale watu kibao. Kwa hiyo
Lakini okay, unamzungumzaje Faisal Salum ambaye ameingia kambani mara mbili leo? Sasa Metacha ni kama ameharibu shughuli nzima, leo mmeshinda bwana.
Shekhe, hiyo habari nyingine sasa unayozungumzia wewe hiyo. Yule mtoto acha. Hiyo ni habari nyingine ambayo nataka kuzungumzia wewe. Mwenyewe umeona? Na ile sio namba yake. Yule mtoto bwana amemfundisha kitu kimoja bwana. Huwa mimi namfuatilia tangu alivyokuwa Singida nani alivyokuwa sio wapi akaja kaenda Singida. Nilikuwa namfuatilia yule mtoto mmoja kumfuatilia mimi. Yule mtoto ni mzuri ila namsiki kitu kimoja, wewe naye mdogo wangu vile vile. Apunguze tu utoto, ni mchezaji bonge la striker.
Kwa hiyo Metacha unamwambiaje na Faisal Salum unamwambiaje?
Kipa wangu unamwambia apunguze jazba. Kwanza aombe msamaha. Akumbuke Yanga ni kubwa kuliko yeye. Aombe kwanza msamaha. Faisal Salum ni mdogo wangu. Apunguze utoto na ongeze bidii, yule bonge la mchezaji. Kama
Saido Ntibazonkiza leo kaonesha kabisa thamani yake leo kwa kutia lile goli ambalo pengine litakuja kufuta yale yote ambayo mnalaumu kuhusiana na Metacha.
yule si mkongwe bwana. Watu wazima na vyao bwana, vya kiutuzima bwana. Yule mkongwe bwana. Siwezi nikamwambia sana, nikaongelea sana. Ila yule ni mkongwe bwana. Wakongwe wanakuwa na vitu vyao bwana. Anajua tu. Mtu ameshacheza hadi Ulaya, yule anakujua anajua tu. Ushanielewa? Ila hawa wadogo zangu hao wawili na wasii, huyu mmoja aache masiala awe serious na kazi. Atatoboa. Kwani hao kina Messi, kina nani, Mbwana Samatta alianzaje si vile vile? Basi naye atatoboa mdogo wangu wa kazi.
Lakini kwa kiwango kilichoonyeshwa na timu yako, unaona kuna improvement zozote katika kikosi?
Kiwango cha timu yangu bado tunajikongoja kongoja kusema kweli na uhaki. Tunajikongoja.
Huoni kama kidogo kiwango kimeongezeka hivi?
Kimeongezeka lakini mimi bwana kiufupi bwana mimi huwa napenda kusema kweli bwana. Yanga ile tulotoka huko nyuma na hapa naona ni yale yale tu. Tuombe tu Mungu tu bwana. Hatujajua kitachotokea mbele basi inshallah. Tunapenda tukuongea ukweli bwana.
Kwa kauli yako unayosema kwamba Yanga iliyopita na hii ni yale yale, unamaanisha kwamba ubingwa pia msimu huu hakuna?
Sijakwambia nukuu vizuri. Solo pita kwa mwaka uliopita. Msimu huu tulipoanzia naona ni yale yale tu. Na nafasi ya ubingwa na kujibu pale, nafasi ya ubingwa si bado tunayo. Kinatakiwa ni kitu hiki kimoja. Wana Yanga, mashabiki wa Yanga na viongozi tuungane ile tu iliyo ili moja. Ubingwa pale upo kama wenzetu wote tunawaona hapa wanaungana, lao linakuwa moja. Bwana atoki mtu, atoki mtu. Lakini sisi atoki mtu huko anafanya mtu afanya uzembe huu, atoki mtu anafanya uzembe huu. Tuungane. Hata ule mkipa masuala wafanya pale, yale yote ni makosa viongozi wetu wenyewe wanawachekea. Kama kiongozi uko serious, uwezekani mwanao akakuchezea kama vita. Hata mimi nyumbani kwangu mwanangu anifanyia ujinga kama ule. Yaani mimi nikasirike au nizomee babako? Wewe mshahara unakupa.
Haiwezekani.
Haiwezekani, mshahara unakupa nani?
Basi tumemaliza hivyo mzee baba.
Haya bwana.
Pamoja.
Pamoja baba.